Serikali imekiri kutokuwepo kwa kanzi data ya kudumu yenye orodha ya vijana wenye uzoefu wa kazi mbalimbali na wanaohitaji ajira. Hayo yamebainishwa mapema hii leo na naibu waziri wa menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora Ridhiwani Kikwete wakati akijibu swali la mbunge wa jimbo la Kiteto Edward Kisau aliyehoji suala la kigezo cha vijana kujitolea ili kujiongezea fursa za ajira.
Endapo itabainika bayana kigezo cha kujitolea kitatakiwa kuingizwa katika marekebisho ya sheria ya utumishi wa umma, serikali italeta marekebisho ya muswada wa sheria bungeni kwako. Kwa sasa serikali imeandaa mwongozo unaoweka mazingira wezeshi kwa vijana wanaohitimu katika vyuo mbalimbali kujitolea katika taasisi za umma kwa lengo la kuwawezesha kujipatia uzoefu utakaomwezesha katika ushindani pindi nafasi mbalimbali zitakapotangazwa. Ni kweli kwamba iko miongozo mingi na mbalimbali ambayo inaongoza juu ya jambo zima la kujitolea.
Katika kipindi hiki cha kusubiri, wakati serikali mkijipanga, maadamu wapo hizo kada mbalimbali za watu wanaojitolea kwenye hayo maeneo, mtafute utaratibu wa muda ama wa mpito wa kuwatazama hao wakati mnasubiri kufanya hayo marekebisho makubwa, kwa sababu wako kule bado wanaendelea kujitolea.
Wataalamu wanafanyia kazi kama tulivyoahidi wakati wa bunge la bajeti, na nilisema hapa kwamba haiwezekani hatuna walimu wa hesabu halafu walimu wa hesabu wanaendesha bodaboda, hatuna madaktari halafu madaktari wanalima matikiti. Hii haiwezekani kwa sababu hawa watu wamesomeshwa na rasilimali za nchi, na hii ni rasilimali kabisa ipo. Hatuwezi kuwa tuna watu kwa sababu tuwezi kuwalipa mshahara tukawa hatuna utaratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka niseme tu tunamalizia kuweka huu utaratibu na muda si mrefu tutawashirikisha waheshimiwa wabunge, kwa sababu kujitolea huku kuna pia kama, lazima mtu apate huduma za msingi. Kwa hiyo kuna cost implication, lazima tuliangalie pia kiuchumi, lakini kwa gap tulionao ya watumishi wa umma Mheshimiwa Spika ni kubwa sana, na wataalamu tunao, lakini shida ni kwamba tunawaingizaje kwenye payroll. Issue hapa ni mshahara. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaendelea nalo, tutakuja nalo, na Mheshimiwa Spika nikuhakikishie kabisa kwamba tuna dhamira ya dhati na hili likiwezekana litaondoa kabisa ombwe lililopo kati ya watu wanao wazurura kufanya shughuli zingine badala zile walizozisomea.
Azam TV, burudani kwa wote.